Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameanza ziara yake mkoani Tanga kukagua miradi ya maji inayotekelezwa mkoani humo. Akiwa wilayani Handeni, Waziri Aweso amefurahishwa na utekelezaji wa miradi ya maji na hapa akamwagiza meneja wa DAWASA kuhakikisha wananchi wanapatiwa maji safi na salama wakati wote hadi majumbani mwao.
Yetu nyepesi. Nimeenda pale, wananchi wanashukuru kwamba walikuwa wanateseka juu ya adha ya maji kwa muda mrefu pale Manga, sasa hivi maji yapo. Wanachohitaji ni swala la maboresho. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa DAWASA leo timu yao ibaki ione namna gani inavyoweza kufanya maboresho katika eneo la Manga, watu waweze kupata maji ya uhakika. Lakini la pili, maji yamefika, wapo baadhi ya wananchi hawajaunganishiwa. Tumetoa maelekezo kwa DAWASA wananchi wa Manga waunganishiwe maji kwa mkopo, kwamba mwananchi aunganishiwe maji atalipa kidogo kidogo katika bili yake. Hata kama umeme umekatika, wananchi wataendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi mkakati wake ni kutumia vyanzo toshelevu kuhakikisha kwamba tunahudumia maji maeneo mengi. Sasa maji yameshafika Manga, lakini tunaona tuna senta kubwa pale ya Mkata. Maelekezo ambayo nimeyatoa kwa DAWASA na nimemtaka mtu wa mfuko afanye mawasiliano na katibu mkuu, na mimi nitawasiliana naye kwamba tutabana fedha kiasi cha shilingi milioni 500, tutaileta hapa, kazi ianze mara moja, wanamkata waende kutumia maji ambayo yanatokana katika haya eneo la Wami. Kwa wana chanzo cha bwawa. Wakati mwingine sasa unajua kipindi cha kiangazi bwawa linakauka na maji ni muhimu. Kwa hiyo tukiongezea na maji haya watakuwa na maji ya uhakika, kwa hiyo maji yatakuwa mwa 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 katika eneo la Mkata. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa dhati, kwa mara nyingine nataka niseme Handeni mkuu wa wilaya yupo, kwa maana serikali ipo na chama kipo.
Sana sana kipo
Watu wanafanya kazi kwa umoja na mshikamano, na mbunge yupo na anatosha.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian akaelezea fahari ya kazi za Rais Samia katika mkoa wa Tanga.
kwa ujumla, sisi kwa kweli Tanga hatuna deni na Mama Samia. Tunamshukuru sana kwa heshima kubwa aliyotupa katika sekta zote, lakini hususan katika sekta ya maji. Lakini pia tunamshukuru sana kwa kukabidhi funguo hizi na kazi hii ya Wizara ya Maji, jembe letu la Tanga. Kwa hakika sisi unatuheshimisha sana Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli tunapata fahari kubwa tunapoona kazi kubwa unaifanya Tanzania nzima, lakini na hapa Tanga. Kuna changamoto za maji toka umeingia umeendelea kutatua changamoto mbalimbali, lakini umeendelea kuwa kinara katika miradi ya ubunifu. Leo hii Tanga Uwasa inasifika sio tu Tanzania, Afrika na duniani. Kwa ubunifu huo kupitia wizara yako Mheshimiwa, Tanga Uwasa imeweza kupata fedha za mtaji karibu bilioni 53 ambazo zimewezesha kupatikana kwa kuwezesha miradi ya kusimamia mazingira katika vyanzo vya maji, lakini pamoja na miundombinu ya maji. Leo hii Mheshimiwa, wenzetu wamesha kuingia kwenye soko la hisa, sio tu la Dar es Salaam, lakini la Luxembourg kule Ulaya. Kwa hivyo ni wewe uongozi wako ndio unaleta matunda haya na timu yako ambayo inafanya kazi kwa weledi, kwa vizuri sana. Mheshimiwa Jumaa Aweso oye!
Oye.
Tanga maji mwa mwa mwa.
Akiwa katika ziara hiyo, Waziri Aweso ametembelea chanzo cha maji cha Mswaa wilayani Korogwe na kuagiza kupatiwa maji kwa wananchi wa eneo hilo.
Maelekezo ya Wizara ya Maji kwa wataalamu na kwa katibu mkuu, wananchi wa Mswaa lazima wapate huduma ya maji safi na salama kupitia huu mradi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo. Lakini jambo la pili ni waombe na niwasihi sana, mradi huu unatumia fedha nyingi sana. Niwaombe muwe walinzi wa kulinda na kutunza. Lakini pia nadhani kwenye ujenzi huu wa mradi niwaombe sana wakandarasi waweze kuchukua vijana katika haya maeneo, waweze kushiriki katika ufanyaji wa kazi. Hauwezi ukajenga mradi wa bilioni 170 alafu vijana wa maeneo haya wasipate nafasi ya kushiriki juu ya ujenzi. Kuna kazi za kitaalamu, lakini kuna kazi hazihitaji utaalamu. Hizi kazi zingine ndogo ndogo wanaweza kufanya vijana. Kubwa ni wahitaji vijana wa Mswaa muwe waaminifu na muwe waadilifu. Manake kuna baadhi ya maeneo vijana wanapata jukumu la kufanya kazi, mara wameiba simenti, mara wameiba nondo, yale mambo yanavunjisha heshima. Na wafungia milango vijana wengine kuweza kuajiriwa. Lakini sina mashaka juu ya vijana wa Mswaa, tutafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na Mungu atawasaidia.
Ni Nao wananchi wakawa na haya ya kushukuru kwa mradi huo.
Sisi tunasema kwamba tunashukuru sana kwa sababu hicho kilikuwa ni kilio chetu. Miradi mingi hii inakuja huku kwetu kata ya Mswaha, lakini wanaofaidika ni watu wa nje. Sisi ilikuwa hatufaidiki. Sasa leo tunamshukuru waziri kuja hapa na kusema kwamba sisi tutakuwa na sisi ni watu wa kwanza kupata maji salama. Tulikuwa tunateseka na mamba, tunachota maji Ruvu na watoto wanakamatwa na mamba, wazazi wanakamatwa na mamba, mpaka wazee wanakamatwa na mamba. Mpaka sasa hivi tumefikia watu karibuni 20 ambao waliopotea kabisa. Wengine tunawaona twazika, wengine hawaonekani kabisa.
Waziri Aweso anaendelea na ziara yake katika mkoa wa Tanga. Pamela Chaula, Tanga TV.